Naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo. Natumai kwamba umekuwa na siku njema na vile vile sherehe ya mapinduzi ambayo imekuwa ikifanyika maeneo ya Zanzibar hii leo, na vile vile wapenzi wetu ambao wako maeneo ya hapa nchini Kenya, natumai kwamba vile vile umekuwa na siku ya kufana. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na tuna taarifa kemkem kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya ya maandamano na vile vile taarifa kuhusiana na maisha ya gavana mmoja kutoka maeneo ya kaunti ya Kisii. Na tuanze moja kwa moja na ni kwamba kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amewasihi majaji na mahakimu pamoja na wahudumu wote wa mahakama kusimama kidete na kutokubali kutishwa na Rais William Ruto. Odinga amesema Ruto hana haki ya kuizomea wala kuitishia mahakama wakati maamuzi ya mahakama haimfurahishi. Raila amesema atasimama na majaji ili kutetea katiba ya taifa ya Kenya.
And then you've seen somebody saying that I will disregard court orders. That is a language you understand very well. Who are you to disregard court orders? We went to court, to Supreme Court, to challenge the election of the presidency. And the court ruled against us in spite of all the evidence that we put before that court. They came and rubbished everything. Hearsay, rubbish and so on. That's what he said. He said we don't agree with this ruling, but we respect the court because they have got the constitutional right to do so. You are yourself a product of the ruling of that court, and you are saying that you are going to disregard and disrespect the ruling of that court. We will not allow you to do it. Everybody must be subject to the courts. And you can see the orchestrated campaign to intimidate and blackmail the courts. You want to tell the judges and the magistrates not to be cowed. Tell them that we, together with the millions and millions of Kenyans, are behind you and we will defend you. We'll defend you. If it will take a 1 million man march into Nairobi, we will do it in defense of the Constitution and the judiciary. So we are saying here today, as we say goodbye to Makabong, that we are here as a people of Kenya, and we are together, and we will stand together as the people of Kenya behind the judiciary.
Haya, tuingilie sasa taarifa ya maandamano na ni kwamba mawakili nchini Kenya leo Ijumaa wameandamana kulalamikia tuhuma zinazoendelezwa dhidi ya idara hiyo ya mahakama. Wakiongozwa na chama cha mawakili nchini LSK chini ya wenyekiti wa wakili Eric Theuri, mawakili hao wameikosoa serikali ya Rais William Ruto kwa kuendelea kuishambulia idara ya mahakama na kuitaka ama kumtaka Rais William Ruto aheshimu idara ya mahakama nchini Kenya. Mawakili nchini Kenya leo Ijumaa wameandamana kulalamikia tuhuma zinazoendelea dhidi ya idara ya mahakama. Wakiongozwa na chama chao cha mawakili LSK chini ya wenyekiti wa Eric Theuri, mawakili hao wameikosoa serikali kwa kuendelea kuishambulia idara ya mahakama na kuitaka iheshimiwe.
And the Constitution demands, it does not plead with them, it demands that they must obey court orders. And so we are here united as a body of law, the old, the middle-aged, and the young, to say that the Law Society will not cow, the Law Society will not be intimidated, and when it comes to protection of the Constitution, protection of the rule of law, we are prepared to go to any length to protect the Constitution of Kenya.
Waliandamana kutoka nje ya mahakama kuu hadi majengo ya bunge ambapo waliwasilisha malalamishi yao. Kisha baadaye mawakili hao walifanya maandamano nje ya ofisi ya rais ambapo vilevile waliwasilisha malalamishi yao. Wakati wa maandamano hayo walibeba mabango yanayotoa wito wa kuheshimiwa kwa idara ya mahakama pamoja na mawakili. Rais William Ruto ameishtumu idara ya mahakama kwa kula njama na watu fulani kuhujumu utekelezaji wa miradi ya serikali yake. Anatoa mfano wa kesi zilizowasilishwa dhidi ya mpango wa nyumba za bei nafuu na upatikanaji wa afya kwa wote. Hata hivyo, mawakili hao wanasema idara ya mahakama inapaswa kulindwa kama ilivyoelezwa katika katiba ya mwaka 2010, kwani idara hiyo ni nguzo muhimu katika kuhakikisha haki inatendeka. Wanasiasa kadhaa wa upinzani akiwemo aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na makamu wa rais wa zamani Kalonzo Musyoka walishiriki maandamano hayo.
Are all very concerned. This is an important country, not just in the region, not just in the African region, but the world. And therefore, if Kenya gets it wrong and we allow a situation where judges will be intimidated into issuing orders that just favor the executive, then we have lost it. Of course, the example here, and I don't know why anybody will feel so bad about it, wanting to force judges to issue favorable ruling with regard to the punitive taxes, and more particularly, the housing tax. Let them be bold enough and accept. This cannot just be accepted.
Would also not want to see this country slide back into dictatorship, into the Nyayo era, where we had an overbearing executive and a feeble judiciary, a feeble legislative arm. We say no to those Nyayo days, and anyone who wants to fuata Nyayo, that will not happen under the 2010 Constitution.
Maandamano kama hayo vilevile yalishuhudiwa maeneo tofauti nchini Kenya, ikiwemo kaunti ya Siaya na magharibi mwa Kenya.
But the recent calls by the president and the political class threatening to disobey court orders will likely set this country into the path of anarchy. And you will read the hypocrisy of the executive, because recently they have been benefactors. They have benefited from court judgments. The President of the Republic of Kenya is a beneficiary of a court judgment that gave legitimacy to his standing as the President of the Republic of Kenya. And Kenyans, including the opposition, respected. Even those who disagreed, respected that court decision by the Supreme Court. So we cannot set this country into the path of anarchy.
We want to affirm that in as long as we are alive, we shall continue to uphold the rule of law and the Constitution, and any state organ or any state officer under the illusion that they will willfully disobey the court orders and of course violate the Constitution will be met with full force.
Which investor will come to invest in a country which he knows the own president of that country is saying that our courts are corrupt, that he will not respect court orders?
Bado tukiwa kwa masuala ya maandamano ni kwamba nchini Kenya maandamano ni jambo la kawaida. Hata hivyo, maandamano ya leo imekuwa ya amani, hakuna mvurugano wowote ulioshuhudiwa baina ya polisi na waandamanaji, wala hakuna mabomu ya kutoa machozi vilivyotumiwa wakati wa maandamano au risasi kufyatuliwa, na hata hakukuweko na mtu yeyote ambaye aliuawa au kukamatwa na maafisa wa polisi.
Lakini hapo awali, wakati wa maandamano ya upinzani, baadhi ya Wakenya walipigwa na kuumizwa, wengine kuuawa na wengine vile vile kuachwa na majeraha mabaya. Runinga ya Mwanzo ilitembelea mwathiriwa mmoja wa maandamano ya wakati maandamano ya upinzani, na hii hapa masaibu yake.
Jumatatu ijayo tutarudi tena.
Wakati maandamano ilipoitishwa nchini Kenya na muungano wa upinzani ukiongozwa na Raila Odinga mapema mwaka 2023, wengi kujitokeza kwa wingi mno. Maandamano hayo yalikuwa ya kupinga uongozi wa Rais William Ruto na ongezeko la gharama ya maisha.
Hello? Hello? Vijana.
Akitangaza maandamano hayo, Raila alisisitiza kuwa ni ya amani na itakuwa ikifanyika kila siku ya Jumatatu, na kisha baadaye masiku ya maandamano ikaongezeka na kuwa kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hii ilikwamisha shughuli nyingi nchini Kenya. Hata hivyo, maandamano yaligeuka na kuwa makimbizano na mkwaruzano baina ya wananchi na polisi. Polisi walilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi, kuwanyunyizia waandamanaji maji ya kukuna mwili, kufyatua risasi angani ili kuwatawanya. Katika maandamano hayo, wengi waliuawa, kuumizwa kwa kupigwa na rungu, kukamatwa, huku wengine wakiuguza majeraha ya rungu na risasi hadi wakati huu.
At the Jaramogi.
Katika jiji kuu la Kisumu, hususan vitongoji vya Nyalenda, Nyamasaria, Manyatta na Obunga ndio iliathirika zaidi na ukatili wa polisi baada ya watu wengi kuuawa na kupigwa kiholela holela.
Rudi huko. Rudi huko. Rudi huko.
Kulingana na mamlaka huru ya kusimamia polisi Kenya IPOA, mashirika ya kijamii ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na muungano wa Azimio, zaidi ya watu 65 waliuawa wakati wa maandamano kutokana na kuumizwa na kumiminiwa risasi pamoja na kupigwa na rungu ya polisi. Kati ya hao 65 wanaodaiwa kuuawa na kuangamizwa na polisi, 25 kati yao wanatoka kaunti ya Kisumu pekee. Zaidi ya watu 300 waliachwa na majeraha tofauti tofauti, wengine wakigeuzwa kuwa vilema.
Boniface Ochieng Odera ni mmoja wa waathiriwa wa ukatili wa polisi eneo la Nyalenda, kaunti ya Kisumu. Boniface ambaye alikuwa mhudumu wa bodaboda wakati huo alikumbana ana kwa ana na ghadhabu ya maafisa spesheli wa polisi kutoka kitengo cha GSU alipokuwa akirejea Nyalenda baada ya kumfikisha mteja wake katikati mwa mji mkuu wa Kisumu. Ni hapo ambapo makabiliano makali ya polisi na waandamanaji ulikuwa umechacha mno. Boniface anasema maafisa hao waligurumisha gari lao na kuondoka kwa kasi na bila kujali nani alikuwa mbele yao. Ni hapo ambapo gari la Land Cruiser ya polisi ilipopita naye pamoja na wenzake waliokuwa eneo hilo.
Tarehe 7 nilikuwa nimepeleka abiria, alafu kurudi nikishamdrop nikarudi. Ndio sasa kurudi, mapolisi walikuwa wametoka, walikuwa wanakimbiza watu. Sasa sisi wenye walitupata harakati ya watu kukimbia, sisi ndio wakatupata. And then wakatugonga wakapita. Tukapelekwa hospitali, wamekuja kututafuta hapo, hatukupatikana. Alafu kuna Good Samaritan alitupeleka OC. Hapo sasa wakatutibu, nikakaa OC 2 months. Kama nilikuwa bado nangoja surgery. Na bado sikukuwa bado na pesa. Sasa nilikuwa nangoja marafiki wakinitolea pesa. Alafu nikapelekwa surgery. Nikatoka sahii nilikuwa kwa nyumba, nikakaa kwa nyumba, sikuwa na pesa ya dawa. Sasa nilikuwa na lazima nitoke. Nikishatoka hivi niende ninyoe, ndio nirudi ninunue dawa. Sasa hivyo tu tuligongwa na Land Cruiser gari. Wakisha tugonga na gari hao wakapita wameenda. Sasa baada ya hapo sasa walirudi kutafuta sisi wako wapi. Ni kama walikuwa na nia ingine ya kutumaliza. Sasa wenye walikuwa hapo wakakimbiza tena watu.
Katika purukushani hiyo, baadhi ya marafiki zake walikufa, lakini yeye alibahatika kukwepa mauti, lakini mfupa wa mguu wake wa kulia ulipasuka na kumwacha na majeraha mabaya.
Mguu yangu ili dislocate, alafu ilikuwa na crack kwa hip. Sasa hip waliniambia wanaweza tengeneza lakini hiyo crack hawawezi. Sasa crack wakasema the more wanaweza kuiwacha, lakini nikizidi kutembea kufanya kazi ngumu itazidi kupanuka. Sasa waliniambia lazima ninunue plate. Sasa niliongea na watu wakanikopesha pesa kidogo kidogo, nikanunua nayo plate.
Tukio hilo la kugongwa na gari lilimkosesha fahamu Bonventure, lakini kwa bahati nzuri Wasamaria wema walimsaidia na kumkimbiza katika hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu. Kwa takriban miezi 3 ambayo amekuwa hospitalini, Bonventure Ochieng mwenye umri wa miaka 27 na baba wa mtoto mmoja anasema akiwa hospitalini wengi wa watu walioletwa hapo walikuwa na majeraha ya risasi mwilini na walihitaji operesheni ili kutoa risasi mwilini mwao.
Hapo penye nilikuwa na kwa room yenye nilikuwa na marafiki yangu wanne. Wanne wenye walipigwa hiyo siku. Mwenye alipigwa risasi, mwenye alipigwa tu na marungu, tulikuwa kwa room moja.
Nilikuwa niende kwa choo, akaingia kwa hiyo plot yangu, akapiga risasi.
Na nikasikia magunshot. Sasa kukimbia hivi kwenda kwa nyumba, nikashtukia tu nimepigwa kwa mguu, ikatoka na huku.
Nilikuwa nimetoka kazi saa 12, nilikuwa naenda kwa nyumba, nikachapwa risasi.
Nilienda mpaka Kondele nikaona kuna watu wa maandamano, maaskari walikuwa juu ya flyover juu. Kuangalia chini hapo Quickmart nikaona hao mapolisi wako hapo. Nikasema nikienda hapo direct watanipiga na rungu. Nikapiga U-turn nikarudi kwa soko nikapiga hiyo laini ya makaa. Kufika hapo nyuma ya Sunspot, hiyo njia inatoka Sunspot. Ufika hapo Lemigo Dala, nikasukia tu nimepigwa risasi niko chini. Ilikuwa risasi tatu. Moja kwa mkono, mbili kwa kiuno.
Bonventure na wenzake walipitia changamoto nyingi hospitalini, hususan ukosefu wa fedha za matibabu na dawa. Na kwa bahati nzuri, mashirika ya kijamii walifika hospitalini na kuahidi kusimamia gharama ya matibabu.
Sasa human rights naye walikuja wakatuambia au wanatujaribia kama tunaweza pewa dawa kwa hospitali. Juu saa zingine tulikuwa tunapewa dawa, unaambiwa dawa hii umeletewa, wamesema wakuletee, imetoka kwa human rights. Mimi walikuja watu wa siasa, hao walikuja wakatupea 10,000 10,000. Yeah.
Kwa sasa Bonventure Ochieng anajihusisha na kazi nyepesi nyepesi kama vile kunyoa ili apate kipato chake cha kila siku. Bado anayo matumaini ya kupata fedha na wahisani watakaomsaidia kugharamia matibabu ili aweze kupona kabisa na kurejea kwa hali yake ya hapo awali. Hii si mara ya kwanza ukatili wa polisi kushuhudiwa maeneo ya Kisumu, hususan baada ya uchaguzi. Mwaka wa 2027, visa vya polisi kutumia nguvu kupindukia hadi kusababisha maafa na majeraha viliripotiwa. Kulingana na wakazi wa Kisumu, maafisa hao wa polisi walikuwa wakiingia hadi kwa nyumba za watu na kuwatandika bila ya kujali iwapo ni mtu mzima au mtoto na iwapo alishiriki maandamano au la. Pia walikuwa wakirusha mabomu ya kutoa machozi kiholela holela bila kujali itamfikia nani.
Nakuja na upanga na bunde tatu, kama naingia namna hii, naingia na dot, na chapa dot, na chapa dot, na chapa dot na bunde, napata na, kama napata hapa mtoto yako napata hapa, nakuja nasema yawa mtoto, mimi siendi kwa barabara, iko tu hapa, mguu yako mbaya, hawezi enda huko, napigana namna gani?
Uko kwa nyumba, saa zingine unakula ndani ya nyumba. Dirisha mtu anakuambia fungua fungua. Hujui kama we ni mwizi ama we ni nani. Sasa fungua fungua, ukikataa kufungua dirisha, ukiwafungulia kijana mbaba wanachukua. Sasa
Wanaitwa hit squad, wanatembea na serikali, wanakuja wanavunja mamlango za watu, wanavunja watu, wengine wanakuwa maimed, wengine wanapigwa live bullet, wanajidanganya ati hawa ni polisi.
Mahali watu walikuwa wanaishi walikuwa wakitupa tear gas, so from there you get out of the compound, unakimbia, ndio hiyo wanakupata tena nje, wanakupiga.
Wakaniambia tumebaki na watu tano, wewe ni mmoja wao. Wakatayari wakishanimaliza, wanajua tu wamenimaliza na nimekaa, nilikuwa nimekaa kabisa, nikajifanya nimekufa. Wanafanya na wanasukuma na fimbo hivi, wakiconfirm nimededi.
Tukio hili lilisababisha maafisa wa polisi kumpiga rungu mtoto Samantha Pendo mwenye umri wa miaka 6, na baada ya siku 5 Baby Pendo alifariki kutokana na majeraha mabaya aliyopata baada ya kupigwa na polisi. Kifo cha Baby Pendo kilizua hofu kubwa nchini Kenya na kimataifa. Mashirika ya kijamii na wanasiasa walishinikiza serikali kuchukua hatua kali kwa maafisa husika. Mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA ililazimika kuanzisha uchunguzi na baadaye kuikabidhi ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma ripoti iliyopendekeza maafisa husika kufunguliwa mashtaka. Polisi watano walipatikana na makosa ya mauaji, ubakaji na kuwatesa waandamanaji wasio na hatia. Kesi hiyo bado inaendelea katika mahakama moja mjini Kisumu. Haya, tusonge mbele na ni kwamba chama cha upinzani nchini Kenya ODM kimelaani tukio la kushambuliwa kwa gavana wa Kisii Simba Arati na maafisa wa polisi wakati akihutubia wananchi. Cha ODM sasa inasema inahofia maisha ya gavana huyo Simba Arati na imemuomba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati na kumpa gavana huyo ulinzi wa kutosha.
Tomo MCO ino oyo tenenega.
Chama cha ODM kimetoa orodha ya madai kufuatia machafuko yaliyozuka mjini Kisii mapema wiki hii. Akihutubia wanahabari siku ya Ijumaa, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alisema chama hicho kina wasiwasi kuhusu usalama wa gavana Arati, akieleza kuwa maisha yake yamo hatarini.
We take this opportunity to condemn in the strongest possible terms the actions of Honorable Osoro and the police and demand as follows. Number one, that the IG of police must immediately transfer the Kisii Police County Command. Yes. Number two, that action must be taken against the officers identified in the attack during the issuance of the bursary forms. They should be interdicted as they await their date with justice. Number three, Honorable Osoro should be asked to record a statement with the police if he has become too powerful to be arrested. Number four, that the Independent Police Oversight Authority must immediately commence investigations into the abuse of police power in Kisii County. Lastly, all these things must happen within the next 14 days, failing which the party will pursue other avenues To ensure law and order in Kisii.
Amen.
In the meantime, we wish to state that should any harm come to our party national vice chairperson and governor of Kisii, Honorable Simba Arati, as a result of any subsequent attack against him, the persons named here, including Honorable Osoro, Police Commander Charles Keses, and the IG of Police will be held personally responsible.
Seneta huyo wa Nairobi pia aliangazia kwamba ODM kilikuwa kinatilia shaka ukimya wa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki.
We take note of the loud silence of the CS in charge of national security, Honorable Kindiki, and the Inspector General of Police and the entire security apparatus. Their policy appears to be see no evil and hear no evil. It is this silence, coupled with the fact that no action whatsoever has been taken either against Honorable Osoro or any of his goons in police uniform, that leads us to the conclusion that this is a state-sponsored violence approved at the highest level of the security command. Following the public outrage over the incident and fearing a backlash, it is now understood that the police in Kisii, under the leadership of the county commander, Mr. Charles Kasses, are now planning a diversionary raid on the governor's residence in the guise of searching for firearms.
Sifuna alidai kwamba kisa hicho cha kushambuliwa kwa Arati kiliripotiwa lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Mnamo Jumatatu wiki hii, machafuko yalizuka kaunti ya Kisii ambapo gavana Arati alitazamiwa kuhutubia mkutano wa hadhara. Wakati wa machafuko hayo, takriban watu 4 walijeruhiwa na magari kadhaa kuharibiwa.
Ng'oyo.
Milio ya risasi ilisikika hewani na kuwalazimu waliohudhuria mkutano huo wa Arati kukimbilia ili kuokoa maisha yao.
Hapana fujo muganetie segie wega. Ng'oyo.
Haya, ni hayo tu tuliweza kuandalia jioni ya leo, na kabla sijaondoka nimekuwa nikiwajuza kwamba tuko na makala spesheli kuhusiana na matukio yaliyofanyika ya mafuriko maeneo ya Hanang wilaya katika mkoa wa Manyara takriban miezi miwili iliyopita, na ni kwamba mwanahabari wetu Yohani Gwangwae ametuandalia makala spesheli ambayo itakuwa ikipeperushwa hapo kesho siku ya Jumamosi, lakini ninakupa tu kiduchu ya taarifa hiyo ambayo itakuwa unaipokea kwa ukamilifu hapo kesho.
Kifo ni kitu cha kawaida, lakini kinachoumiza ni kwamba mtu amekufa, hata nyumba hauwezi kwenda kumpa pole. Hiki kinaumiza.
Muda si mrefu, haijaisha hata nusu saa, hali ikawa ni tete tete.
Pale ndani tulikuwepo watu wa 10. Kwenye katikati ya watu wa 10 tumeponea watano. Watano wengine hawapo.
Ni usiku wa majonzi kuamkia tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ya Jumapili, ambapo maporomoko ya ardhi yaliondoa maisha ya wakazi wa Hanang zaidi ya 89. Maporomoko haya yalibeba mawe, miti na takataka zingine. Karibu mtazamaji katika simulizi hii, simulizi ya tanzia. Hapa ni simulizi kuelezea athari za kibinadamu, kiuchumi, kijamii na kiafya za tukio la maporomoko ya Hanang.
Kufikia hapo sina la ziada ila kulihitimisha taarifa ya mwanzo. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na kutakia wikendi ya kufana. Kwaheri kwa sasa.